Ijumaa, it's Furahi Day, the best day of all days in the week. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Sports Gear. Mimi ni Justa Julius, tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza zile gia za kimichezo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini ikiwa ni tarehe 5 leo ya mwezi wa 5 mwaka 2023, tumeandaa gia moja tu kali na ya moto ambayo tunakuja kuzungumza michezo. Tunaizungumza michezo kwenye engo gani? Nikufahamishe moja kwa moja watu ambao nimeketi nao leo na ambao nimepata heshima ya kuketi nao. Ni Raymond Elias. Ulisema AKA yako ni nani vile?
Chief Malafiale.
Nimesahau. Chief Malafiale.
Chief Malafiale.
Sawa. Lakini nipo na Kasim Ititi ambaye ni mwanasheria kutoka Victory.
Yes.
Victory inaitwa Victory?
Victory Attorneys and Consultants.
Okay, maneno mengine inabidi na napunguza kidogo kuyazungumza, sije nikameza ulimi.
Na umepata heshima kweli kweli. Wamepata heshima kweli kweli ya kukaa na sisi.
Sasa mimi ndo nimepata heshima kuketi na nyinyi.
Mbona hata tulivyovaa leo swadakta.
Basi sawa.
Leo kwa mwanasheria tumevaa kisheria sheria. Leo zinazungumzwa sheria tu.
Leo zinazungumzwa sheria.
Yeah.
Sheria unazijua?
Subiri usikize.
Sawa, basi mimi nitasubiri, lakini kwa kutazama moja kwa moja hao waliovaa na kukaa kisheria sheria leo hii moja kwa moja, naamini kuna kitu ambacho kitakuwa kimeclick kichwani mwako kutokana na yale masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea hapa hapa nchini Tanzania. Lakini tunakuja kuzungumzia nini? Tunaenda kuizungumza kwenye gia ya kwanza na moja kwa moja tunaipull namna hii leo hii. Tunaipull gia ya kwanza tukilizungumza sakata la Feisal, sakata la Feisal na TFF, sakata la Feisal na wanakamati, sakata la Feisal na Yanga. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini all in all, jana ilikuwa ni siku nyingine tena ambapo kamati iliendelea kusikiliza shauri ambalo Feisal aliwasilisha kwa ajili ya kuvunja mkataba wake yeye baina ya klabu ya Yanga. Mpaka sasa hivi hatujui ni maamuzi gani ambayo yatatolewa, lakini pia ni lini yatatolewa haifahamiki, ila pande zote mbili zilizungumza baada sasa kutoka kusikiliza mashauri ambayo waliomba. Malalamiko yalikuwa mengi sana, especially kwa upande wakili wa Feisal walikuwa na malalamiko mengi sana, kuanzia kwenye muda wa jinsi ambavyo ile mkutano ulikuwa arranged.
Kwa Feisal sawa.
Walisema waliitwa ilianzia saa 4 asubuhi.
Yani jana yake saa 4 asubuhi.
Appointment ya kwanza ilikuwa kutane saa 4 asubuhi, lakini baadaye wakaja kubadilishiwa siku ya tukio
Ndio. Na sio kwa andiko, kwa message ya WhatsApp.
kwa message wakatumiwa kwamba saa 10 bwana ndio mje leo.
Saa 10.
Watu wameenda, wao wamechelewa mpaka saa 11:30 ndo wakaingia mle ndani kwanza, alafu wakapewa muda wa dakika 10 kusikilizwa.
Alafu saa 10 watu wame nchi na mambo mengi sana.
Kwanza kwa mazingira haya tu mwanasheria, ni sahihi kwa mazingira kama hayo, yani mtu kumtaarifu mtu kwa muda ambao tayari muda umeenda, lakini kumpa mtu wa dakika 10, muda wa dakika 10 kwa ajili ya kwenda kujielezea kwenye shauri la ukubwa kama hivi, inakuwa ni sahihi?
Kwanza kitu kimoja, mimi ninavyofahamu hakuna shauri.
Hakuna shauri.
Yes. Hakuna shauri isipokuwa kuna maombi.
Kuna maombi.
Hakuna kesi yoyote ambayo iko mbele ya TFF.
Okay.
Labda nitasema kwa ufupi hili sakata ili kumkumbusha mtazamaji kwamba hili sakata lilianzia wapi na limefikia wapi. Itakumbukwa miezi kadhaa iliyopita Feisal aliandika barua ya kuvunja mkataba wake. Alianza kwanza kuweka fedha kwenye akaunti ya klabu ya soka ya Yanga. Baadaye akaandika barua kwamba amevunja mkataba na kuwatakia kila la heri.
Kalishi.
Lakini Yanga walirudisha ile fedha kwenye akaunti na kumtaka Feisal arudi. Feisal, kwa sababu Feisal alikuwa anaamini kwamba yeye alikuwa yuko sahihi, hakurudi mpaka pale ambapo Yanga walienda kulalamika, walienda kufungua shauri sasa, kwa sababu hapo kulikuwa na mgogoro.
Okay.
Unaposema shauri au kesi lazima kuwepo na mgogoro. Upande mmoja unakubaliana na jambo fulani, upande mwingine unakataa. Hapo ndo tunasema kwamba kuna kesi au kuna shauri.
Kuna na shauri.
Sasa baada ya hapo Yanga walipinga namna ya uvunjwaji mkataba na mchezaji wao Feisal. Ilienda kesi ikasikilizwa au shauri likasikilizwa, ikaamuliwa kwamba Feisal Salum Abdallah Feitoto bado ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga.
Yeah.
Manake mgogoro unakuwa umeshaisha pale. Feisal hakuridhika na yale maamuzi, Na kwa mujibu wa sheria za TFF, ukiwa hujaridhika na maamuzi ya kamati, kinachofuata unafanya review, kwa maana ya marejeleo, unaiomba kamati ipitie maamuzi yake yenyewe kuona kwamba kama kuna sehemu ilikosea au ilijielekeza vibaya. Kamati ilifanya hivyo ikajiridhisha kwamba vile ilivyoamua ndivyo ambavyo ilipaswa kuwa. Kwa hiyo mpaka hapo kukawa hakuna mgogoro wote na position inabakia kwamba Feisal ni mchezaji halali wa Yanga.
Wa Yanga.
Kwa hiyo hakuna mgogoro wowote na hilo limeshafungwa.
Na hilo limeshafungwa.
Sasa limeshafungwa na limekwisha. Kwa hiyo
Hiyo ilikuwa ni ile mara ya kwanza lakini
Shauri mara ya pili
yes, ya mara ya kwanza. Sasa tunakuja kuzungumzia kilichopo sasa hivi. Kilichopo sasa hivi,
Baada ya Feisal sasa kupeleka barua ya TFF ya kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Yanga.
yes. Yes. Sasa tunapozungumzia kilichopo sasa hivi ni maombi ya Feisal kutaka kuvunja mkataba baina yake na klabu yake. Kwa hiyo unapopeleka barua ya kutaka kuvunja mkataba baina yako na mwajiri wako, hakuna kesi yoyote, ni ombi kama ombi lingine. Mwajiri wako anaweza kuambia hapana.
Okay.
Kwa hiyo hapo hatuwezi kusema kwamba ni kesi.
Okay.
Kwa
Lakini okay, mwajiri anaweza kusema hapana, lakini mimi sitaki kuendelea kufanya kazi chini yake. Nini ambacho anatakiwa afanye sasa?
sasa turudi tena kumwambia mtazamaji kwamba kitu cha kwanza ambacho tunapaswa kuelewa, kuvunja mkataba ni haki ya kila upande katika mkataba. Hiyo ndo tunaita exit clause, kwamba unapotengeneza mkataba siku zote lazima uweke exit clause kwamba upande mmoja utakapo ikifika mahali haujaridhika na baadhi ya mambo, unaweza ukavunja mkataba kutegemeana na makubaliano yenu, aidha kwa kutoa notice au kufanya jambo fulani, au itategemeana kwamba kama upande fulani hautafanya mambo kadha wa kadha, basi huo mkataba utahesabiwa umevunjika na upande mwingine utakuwa na nafuu kadha wa kadha.
Okay.
Kwa hiyo Yanga au Feisal wana haki ya kuvunja mkataba. Sasa tukija kwa Feisal, swali nitauliza swali dogo. Kwani Feisal ameingia mkataba na nani?
na klabu ya Young Africans
Na Yanga?
Kwa hiyo kama anataka kuvunja mkataba anatakiwa kupeleka wapi ombi?
klabuni.
Kwa nini amepeleka nani kwa TFF?
Sawa sawa, tukibaki hapo, jana mawakili zake Feisal wamekuja na kitu kipya, wanasema anatakiwa ende.
Mnijibu.
Yeah, kweli.
Yaani
Yani ni kitu cha msingi.
Ni kweli ni kitu na
katika hali ya kawaida, unajua kuna vitu ambavyo havihitaji usomi sana, havihitaji technical knowledge, yani it's common knowledge. Sasa
Lakini unajua hizi pande mbili tayari zilikuwa zina conflict.
klabu ya Yanga pia walimwandikia barua
Yaani tayari zilikuwa zina conflict. Na kwa sababu hawa watu wote wawili wapo chini ya TFF, pengine Feisal akaona basi niende kwa mtu ambaye sisi anatusimamia wote wawili.
na Yanga ilitoa barua pia tarehe 6 mwezi wa 3 kwamba baada ya ile majibu yao kutoka kwamba Feisal either arejee kambini au kama kuna watu wanataka kumnunua basi waufate kambini, wakazungumze na club kwamba sisi tumefikia hapa na tunamhitaji mchezaji wenu, kitu ambacho Feisal bado hajakifanya mpaka leo.
Hajakifanya.
Tukirudi jana pia wamekuja na mawakili wa Feisal wamekuja na kitu kipya, wanasema kuna sheria za RSTP kwamba kuna kifungu cha 13 kiangaliwe vizuri ambacho kinazungumzia mkataba kwamba ni makubaliano ya pande zote mbili ambacho of course umeshaweza kufafanua hapo. Kuna kipengele cha 14 ambacho kinaongelea kuhusiana na masuala ya kuvunja mkataba, ambapo inasemekana mchezaji anaweza akavunja mkataba, akavunja bila kulipa faini, bila kufanya kitu chochote, lakini chini wakaja kuzungumzia kwamba endapo kama kutakuwa na conflict kwenye mkataba huo. Hii imekaaje? Na jana imetumika kama point ya kusema TFF hawako sahihi wanachokifanya.
Mimi naomba niseme kitu kimoja. Nimewasikiliza mawakili wale, nimewasikiliza wote kwamba hawajafuata na nini, na nikagundua kwamba kuna namna ambavyo walikuwa wanachanganya, kwa sababu mawakili wa Feisal wanasema kwamba mchezaji kwamba kusema kwamba Feisal bado ni mchezaji wa Yanga ni kuingilia uhuru wake kwa sababu hataki kufanya kazi.
Kitu ambacho kidogo mimi nilishangaa ni kweli tuna uhuru wa kuishi kama watu huru na kufanya kazi ambapo tunataka, lakini uhuru huu sio absolute, yani sio, yani una mipaka. As long as kwamba uko ndani ya mkataba. Sasa pale ulazima unakuja. Kama ingekuwa Feisal hana mkataba anapelekwa ndani ya Yanga kwenda kufanya kazi pale, hapo ndo ungesema anaingilia uhuru wake, lakini alisaini mkataba ambao unamfunga mpaka 2024 na huo mkataba ulikuwa umesainiwa chini ya taratibu na sheria na akiwa na akili timamu kwa kile alichokuwa anakifanya. Hivyo basi baada ya kusaini atapaswa kufuata yale yote waliokubaliana, na akitaka kuachana na mkataba lazima aende afuate taratibu. Kwa hiyo pasipo kufuata taratibu huwezi kusema kwamba unalazimishwa kufanya kazi sehemu ambapo hutaki kufanya.
Taratibu hizo ni pamoja na kuifuata klabu au taratibu za kuvunja mkataba wake zimekaa vipi, kwa namna gani?
Taratibu walikuwa wanazungumzia kwamba Feisal anaweza akapigwa fine au kununua mkataba. Sasa nilikuwa naona kwamba wanachanganya kati ya kununua mkataba uliobakia na kulipa fidia mkataba uliobakia. Sasa kilichopo pale
Yani nakumbuka walizungumza kuhusiana na kulipa fidia kutokana na zile damage ambazo wameweza kuwa amezisababisha Feisal.
kitu kimoja ambacho pia sisi kama wanasheria pia tunapaswa kuelewa, sheria ni moja ya fani pana sana ambayo ina cross cut katika fani zote unazozijua. Wewe ni mwandishi wa habari, mwisho wa siku unaongozwa na kanuni na sheria. Kwa hiyo kuna baadhi ya kanuni ambazo ili mtu aweze kuzisemea inabidi aje afunze, ajielimishe kwanza ya kwamba mwandishi wa habari hapaswi kufanya nini na nini kulingana na fani yake. Kwa hivyo hivyo kwenye mpira pia kuna sheria za nchi na kuna sheria za kimpira. Na ndio maana FIFA wana discourage kupeleka mashauri ya kimpira mahakamani kwenye mahakama za kawaida isipokuwa kwenye mashauri ya jinai. Kwa kuna wakati kuna baadhi yetu tunakuwa tunatumia sheria za nchi na sio sheria za FIFA.
Okay.
Kwa sheria za nchi, mimi napoingia mkataba na wewe wa kukuletea matofali kila siku, sasa inapotokea kwamba sijakuletea kwa siku mbili mfululizo na kupelekea kazi yako kusimama, hapo nakuwa nimevunja mkataba. Kama nimevunja mkataba, manake nitatakiwa kukulipa hasara ambayo umeingia ili tuweze kuachana. Lakini hii ni tofauti na kwenye sheria za soka, kwa sababu kwenye sheria za soka tukisema tuende vile kwamba mchezaji akivunja tu mkataba kama alivyofanya Feisal, basi alipe fine aondoke. Kuna klabu itajikuta haina wachezaji wake wote, kwa sababu trend ndio itakuwa iko hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua kwamba tukaenda vile, akaandika barua, mwisho wa siku mkasema huyu kavunja mkataba, kwa hiyo alipe fine aondoke. Kwa hiyo wale wachezaji wote wazuri na mpira kutakuwa na mpira tena hapo, maana kutakuwa na vurugu. Na ndio maana sasa FIFA wana discourage unilateral termination of contract between a player and club. Na ndio maana wakaja wakaleta just cause kwamba lazima kuwepo sababu za msingi ili uweze kufanya hivyo. Nje na hapo lazima ufuate utaratibu wa vitu vinavyoitwa kwa mfano future transfer, uende ukazungumze na klabu yako kwamba mimi nataka kuvunja mkataba, au kama kuna klabu inayokuhitaji iende kakae na klabu inayokumiliki ili waweze kumalizana na muweze kuachana.
Okay. Ina maana sasa kama Feisal yeye amepeleka maombi ya kuvunja mkataba kwa klabu ya Yanga, lakini klabu ya Yanga umeonyesha wao hawana hiyo nia, hawana nia ya kuruhusu hilo kutoka kwa Feisal. Vipi kama hii ingetokea upande wa Yanga kwamba Yanga wao ndo wanataka wavunje mkataba na Feisal, alafu Feisal yeye akakataa?
Kwenye hilo kwamba tumeona kwamba baadhi ya klabu huwa zimekuwa zikitozwa fine kwa kumvunjia mchezaji mkataba. Kwa hiyo mara nyingi inapotokea ni kwamba huwa inatokea klabu inapotoka kumwacha mchezaji nyingi, au ndivyo ambavyo imezoeleka, huwa wanamuita mezani, wanazungumza kwamba bwana wewe, sisi tunaomba kuachana na wewe kwa sababu haujafikia malengo yetu, au kuna sababu moja mbili.
1 2 3.
Kwa maana hiyo, kwa sababu hiyo na mchezaji naye anakuwa na nguvu pia ya kukataa au kukubali.
Na mchezaji anaweza kukataa au kukubali, lakini inategemeana. Mikataba mingi huwa ina kipengele kwamba ukitaka kuvunja mkataba, club kama ikitaka kuvunja nani, itamlipa mchezaji kiwango fulani. Na ndio maana kuna baadhi ya klabu zinashindwa kuvunja mikataba, zinaishia kuwatoa kwa mikopo kwa sababu ya kile kiwango kuwa kikubwa cha fedha. Kwa wanamtoa kwa mkopo kwanza, angalau ile muda wake uende, waweze kuachana naye kwa wema, kwa sababu ukimwacha hivyo ataenda FIFA, atasema kwamba nimevunjiwa mkataba na kwa mujibu wa mkataba wangu nilipaswa kulipwa milioni 800.
Sogeza sogeza muda
Kwa hiyo naomba nilipwe milioni 800.
hivi
Especially kwenye vilabu vyetu hivi wachezaji wengi sana wanavumiliwa kwa ajili ya kuhofia kutokuvunjiwa mikataba.
wanakula.
Yes.
Ya, mi naomba nikupeleke mbele kidogo. Klabu ya Young Africans ilithibitisha kupokea barua ya Feisal tarehe 23 mwezi wa 12 kwamba anahitaji kuterminate mkataba wake, na kuanzia hapo wao wanasema wamekuwa wakiendelea kumuingizia zile mishahara yake, lakini pia bonuses zake kwa wakati huu ambao amekuwa haitumikii klabu.
Mishahara kama kawaida.
Je, klabu ya Yanga pia inawezekana ikawa na gap la kumfungulia kesi kwamba inawezekana tukawa tunamlipa Feisal mshahara lakini haitumikii klabu yetu?
Yeah, ni kweli. Klabu ya Yanga ina mpaka sasa hivi ina haki zote tangu kutoka mgogoro kumalizika wa kimkataba na mamlaka husika kuamua kwamba ni mchezaji wa Yanga.
Ni mchezaji wa Yanga.
Kwa hiyo kuanzia siku hiyo Feisal alitakiwa kuripoti kwenye kituo chake cha kazi. Kwa hiyo kitendo cha kuripoti kwenye kituo cha kazi maana yake ni utoro kazini. Kwa hiyo Yanga wana haki zote za kuweza kuchukua hatua dhidi ya mchezaji wao kwa sababu
Lakini huyu mtu hayupo comfortable kufanya kazi eneo hilo.
sasa kama yes ni kweli hata kwenye maisha ya kawaida kwenye ofisi hizi kuna watu wanakuwa hawako comfortable, lakini kama ambavyo ulikuja kwa utaratibu ndivyo ambavyo unatakiwa kuondoka kwa utaratibu.
Okay.
Na baada ya niliona kwenye vyombo vya habari Yanga wakisema kwamba wanamkaribisha kwamba yeye achague aende kambini akajiunge na wenzake aendelee na kazi yake kwa maana ya kutumikia mkataba wake uliobakia, au kama kuna timu ina interest wanaikaribisha.
Timu ina interest.
Lakini yeye mwenyewe anaweza akaamua kununua mkataba wake, kwa sababu issue sio timu wala sio mchezaji. Issue ni kwamba ni kufikia yale makubaliano au matakwa ambayo klabu itahitaji, kwa sababu kama klabu ikihitaji kiasi fulani na yeye ana uwezo wa kufanya vile, kwa anaweza kalipa akachana naye.
Kuna kitu kimoja alizungumza wakili wa Yanga, alisema kwa hapo kesi ilipofikia haioni kama TFF ilikuwa ina haki ya kuendelea kuisimamia hii kesi. Ilikuwa ameshauri au kwa yeye anavyoona ilikuwa inatakiwa ipelekwe CAS. Hiyo ndio sehemu pekee ambapo ilikuwa inatakiwa iamuliwe hii kesi. Ilikuwa hii ikoje?
Mimi siko mbali naye sana, lakini nitatofautiana naye kidogo sana, kwa sababu kama nilivyosema awali, mimi sioni kama kuna kesi, kwa sababu yale ni maombi ya kuvunja mkataba, kwa sababu hakuna tena mgogoro wa kimkataba baina ya hizi pande mbili. Tayari inajulikana ni mchezaji wa klabu ya Yanga na wao wameridhika, kwa maana ya kwamba Feisal ameridhika kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga baada ya maamuzi, ndio maana amepeleka ombi la kutaka kuvunja mkataba. Kwa mpaka hapo mimi sioni kama kuna kesi, isipokuwa Feisal amepeleka maombi yake sehemu isiyohusika
Okay.
kwa mujibu wa mkataba, lakini kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ambaye anatakiwa kumpelekea maombi ni mwajiri wake ambaye ni klabu ya Yanga.
Lakini kama TFF
Ngoja nimalizie. Ni mwajiri wake ambaye
ni Yanga.
Ni Young Africans.
ni Yanga. Kwa hiyo najua unakotaka kwenda sasa. Iko hivi, mwajiri wake ni Yanga. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa alitakiwa kwamba hiyo barua aipeleke kwa mwajiri wake akieleza sababu za kutaka kuvunja. Sasa kama ingetokea kwamba wameshindwa kuelewana katika hayo maombi na Yanga wametoa sababu ambazo hazina msingi, kwa sababu yule Yanga Ndo mmiliki, ndo mwenye mali. Kwa hiyo anaweza akatoa sababu ambazo zina mashiko, labda akaweka kiwango kulingana na Feisal ameweka kiwango kidogo ambapo hakiendani na thamani yake. Kwa Yanga akasema hapana, siwezi nikauza au hatuwezi kufikia hivi, kwa sababu ili uweze kuvunja mkataba lazima pande zote mbili zikubaliane na masharti. Kwa kama ingekuwa Yanga wamekuwa na hiana katika hilo, sasa Feisal alikuwa na haki zote au baraka zote za kwenda kupiga hodi TFF kama mlezi wa mpira wetu na kama custodian wa mikataba. Hapo ndio ambapo angeenda huko.
Mimi nikurejeshe kwenye hizo RSTP ambazo umezitaja, hichi kipengele cha 17 ambacho ukikiangalia kuna namna kinazungumzia kwamba kuna faini sijui ya miezi 4, lakini pia kuna kimezungumzia masuala kwamba inatakiwa mchezaji alipe kiasi cha pesa mkataba ambao imebaki, ambao miaka ambayo ilikuwa imebakia, ambie kwa Feisal ilikuwa imebakia almost miaka 2. Hii vina uhusiano gani na kwamba mfano Feisal ana mtu ambaye anamtaka, anatakiwa anunue mkataba wa Feisal au anunue release clause ya Feisal, yani ile bei ambayo Yanga alikuwa amemwekea Feisal kwamba hii ndio bei ambayo tunamuuzia, au anatakiwa alipe kile kiasi cha pesa ambacho mkataba umebakia?
Kuna vitu viwili kwenye mkataba. Kuna release clause na buyout clause. Sasa kwa kesi ya Feisal kinachotakiwa kutumika ni buyout clause, kununua mkataba wake.
Kununua mkataba,
Na katika kununua mkataba kuna
ambapo ndio hii miaka 2 iliyobaki. Mwaka sasa hivi ni
mimi sijui inasemekana kwa sababu
Mpaka sasa hivi imebaki mwaka mmoja.
mwaka mmoja, mwaka 2024 Mei.
hakuna mwenye ushahidi kwamba mkataba wake ni wa 2021, kwa hiyo inabakia ni dhana.
Wao walipost Yanga kwamba ni mtumishi wa klabu yao mpaka mwaka 2024 Mei.
Okay, walisema wao, kwa hiyo na sisi tunasema inasemekana kwa sababu hatujashuhudia document yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo inabakia kuwa ni hearsay.
Okay.
Kwa hiyo inakuja kwamba kwa hiyo buyout clause na release clause. Sasa yeye alitumia release clause hali ya kuwa yeye alitakiwa kutumia buyout clause. Sasa kwenye buyout clause manake vinaangaliwa vitu vingi. Unaangalia
Release clause inakuwaje?
release clause ndio inakuja kama hiyo kunakuwa na sababu ya extraordinary cause ambazo sasa zikitokea hizo manake una be released.
Okay. Kwamba okay, ambayo iko kwenye mpira inaweza ikawa kama nini? Kitu gani ambacho kinaweza kusababisha?
Hujalipa mishahara miwili kama ambavyo sheria miezi
Miezi miwili.
Okay.
miwili, au wanakuweka kwenye mazingira ambayo
Okay.
You are uncomfortable.
yanahatarisha kipaji chako, kwa wanaamua kwa usicheze na nini, vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hapo na be exempted kuvunja ule mkataba, una be released.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ndio wanasema with just cause. Lakini sasa tukija kwenye buyout, manake kuna vitu huwa ili mchezaji aweze kuuzwa, kuna vitu ambavyo huwa wanaviassess. Kitu cha kwanza wanaangalia urefu wa mkataba wako. Lakini pia kingine ambacho huwa wanakiangalia umri pia, kwa sababu mchezaji anaweza akawa na umri mkubwa lakini mkataba, na anaweza akawa na mkataba muda mrefu lakini umri wake umeshaenda, lakini pia na viwango kama hivyo.
Mrefu lakini umri umeenda.
Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo wanaviangalia kwenye kununua mkataba wa mchezaji au kumnunua mchezaji. Kwa hiyo ndicho ambacho pia kilitakiwa kifanyike kwa Feisal.
Kwa jicho lako la sheria, kama mawakili wa Feisal wataamua sasa, okay, sisi hapa tumeshindwa kwenda kasi, kuna nafasi ambayo inawezekana wakaibuka na ushindi katika kesi hii?
Okay.
Kitu kimoja ambacho mimi nilikuwa nimewasikiliza wanadai kwamba hii kamati imefanya nini, imekosea. Kwa hiyo ilitakiwa watoe amri ya Feisal either wamfungie na kutoa fidia na sio kumlazimisha.
Fidia.
Sasa mimi nikawa najiuliza kwamba kama wanaamini kwamba hivyo ndivyo ilivyo, bado kuna nafasi ya kwenda kasi, kwa nini wasiende kasi?
Kwa sababu ukisikiliza hata wanasheria wa Feisal, kwenda kasi ni kitu ambacho wao wapo against nacho.
Wako.
Hawako willing kukifanya. Nilisikiliza wakati anazungumza Fatma Karume, yes, wa Feisal, anasema kwenda CAS ni kitu kwanza, ni kitu ambacho kama
Wa nani, wa Feisal, sisi kimetushinda Watanzania,
mnajiaibisha, kwa sababu hii ni issue ambayo inawahusisha klabu ya Yanga ambayo ipo Tanzania na Feisal Salum ambaye ni mchezaji Mtanzania.
ni Mtanzania.
Kesi mara nyingi ambazo zinaenda kasi mara nyingi inakuwa ni international, maybe kocha ambaye amekuja kufundisha hapa ametokea taifa lingine, au mchezaji ambaye ametokea nchi nyingine, ndo kesi zinakuwa
Labda Kasimu kakupinga kwa asilimia kubwa sana. Kuna namna
Mimi nitakuuliza swali.
zinahusisha kasi.
Ndio lengo la sheria za FIFA?
Hapana.
hapana. Hivi
Hiyo ni kwa mujibu wa nini?
kuna namna ambayo sympathy inaweza ikatumika ku
Yaani ngoja kwanza. Mimi nimewasikiliza wakasema kwamba ni aibu. Je, hiyo ni sheria?
hapana, sheria haijakaa hivyo
Sheria hapana. Sheria kasi ipo kwa ajili ya watu wote.
Kwamba TFF iko chini ya nini?
ya FIFA
Ya FIFA. Si ndio? Kwa maana yake, je, haki inachagua kwamba huyu ni mtu ni mchezaji baina ya klabu ya nchi moja, au haki ni haki, haibagui? Yani logic behind iko hivi. Mimi nimewasikiliza na kwenye haki haibagui, kwamba haki yako utaitafuta kokote kule ambapo inastahili. Na ndio hata katiba ya nchi inasema kwamba kila mtu anafanya nini? Ana haki ya kutafuta nafuu yoyote pale kwa mujibu wa sheria. Sasa nafuu iliyobakia kwao ni kasi, na kama wanaamini kwenye kutafuta haki hakuna aibu. Ingekuwa iko hivi, hata ndugu yako anaweza kuja kuchukua mali zako, kwa ukasema kwamba mimi kumpeleka mahakamani ni aibu kwa sababu ni ndugu yangu, lakini tayari ameshakuumiza kwenye haki zako. Hakuna mtu ambaye anaweza akapay price kwenye haki za mwenzake. Kwa hiyo as long as kwamba wao wanaamini kwamba sheria haiko vile ambavyo wamefanya nini, wameamua kamati. Kwa hiyo wana baraka zote za kufanya nini, za kwenda kuitafuta haki kokote. Kwa hiyo mimi sijaona kwamba kama kuna hoja ya msingi ya kusema kwamba itakuwa ni aibu. Hakuna aibu kwenye haki.
Unajua mwanasheria unazungumza kwamba hakuna kwa namna yoyote ile Feisal anaweza kushinda hii kesi. Kwa namna ambavyo mimi nimekusikiliza tangu tumeweza kuzungumza. Yaani ni kwamba Feisal amekosea tokea alipoanza mpaka sasa hivi alipo.
Kwa sababu tunazungumzia mikataba. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naweza nikasema kwamba sheria ziko wazi na hicho kifungu, kwa sababu nimeona kwamba unaweza ukaona tension waliokuwa naye kwamba mawakili wanawaambia wanataka kuwapa waandishi wa habari sheria wasome, kwamba wanawaonyesha. Kwa hiyo niliona kwamba tension ni kubwa sana, tension ni kubwa sana kwenye nani vile.
Yeah, niliona pale amekuja na
Mimi ninachokiona ni kwamba sheria ziko wazi. FIFA wana discourage hiyo kuvunja mkataba unilateral, isipokuwa kuwepo na sababu za msingi. Sasa hizo sababu zote hazikuwepo, na hiyo ambayo wanaisema wao kwenye hiyo wanataja kifungu cha 17 cha hizo FIFA regulations ambaye kinazungu
Hazikuwepo. Wametumia cha 13, 14.
14 na 10
17 ndo kinatoa hiyo nani hii.
Okay.
Lakini sasa ukienda kuna kitu kinachoitwa scope application, hiyo inataja kwamba hicho kifungu ambacho wamekitaja wao ambacho ndo kinasema utalipa fidia, kina subject hicho kifungu ukikisoma kina subject kwenye kifungu kingine ambaye ni kifungu cha 20.
20
Sawa. Sasa ili uweze kuelewa lazima uelewe training compensation ni nini, kwa sababu kuna maneno pale yanatajwa training compensation, lakini ukienda kwenye compensation pale kuna sehemu pale imeandikwa compensation pale ina subject hicho kifungu kiko subjected kwenye mkataba. Kwa hiyo sasa ndio hii inakuja kwenye sheria kwamba you cannot read law in isolation, lazima usome in general ili uweze kuelewa. Lakini ukienda moja kwa moja ukakisoma hicho kifungu kama kilivyo, utasema kwamba huyu anatakiwa kulipa Compensation.
ndio
Hivi ikitokea Feisal ameshinda hii kesi, maamuzi akatoka Feisal ameshinda hii kesi, vipi kuhusiana na pesa ambazo klabu Yanga inaendelea kumlipa kwa kipindi hiki chote ambacho hajaitumikia klabu?
Kama akishinda kesi manake unategemea kwamba Feisal ashinde kesi kwamba amevunja mkataba, kwa sababu ushindi wa Feisal wanaoutaka wao ni kwamba
Avunjiwe mkataba,
itangazwe kuwa Feisal amevunja, ngoja, kwamba amevunja mkataba baina yake na klabu yake, hivyo anatakiwa kulipa fidia
Si mchezaji tena wa klabu ya Yanga. Okay.
klabu yake. Kwa hiyo hakuna namna ambapo labda itatokea kwamba Feisal hata kama anashinda shauri hili ataenda free pasipo kulipa amount yoyote kwa klabu yake. Na ndo maana ndo hicho hicho ambacho wanakipigia kelele mawakili wake kwamba kamati ilipaswa kusema kwamba huyu amevunja mkataba, na kama amevunja mkataba basi ailipe klabu yake na kufungiwa, na ndicho ambacho kimekuwa kilio chao katika kwenye vyombo mbalimbali vya habari kile wakizungumza. Kwa hakuna namna ataenda free kwa sababu tayari ana mkataba.
Okay. Hivi kwa mfano sasa, wewe sasa ndo ungekuwa mwanasheria wa Feisal. Wewe kama wewe ndo mwanasheria wa Feisal, ungefanya nini?
Na sasa hapo amenipa majukumu na nitazungumza kwa majukumu yangu sasa na nani, unaona. Kwanza mimi kama ningekuwa mwanasheria wa Feisal nisingekifanya hiki ambacho kimetokea sasa hivi.
Usingepeleka.
yaani kuomba kuterminate mkataba au
Hata kama angefanya yeye asingeweza kufanya kwa baraka zangu. Kwa sababu
Okay. Sasa wewe si ndo unamsimamia?
ndio, kwa sababu mimi kama mwanasheria nina wajibu wa kushauri wewe kama mteja wangu, lakini inapotokea kwamba hutaki kunisikiliza, nina uhuru wa kuweza kuachana na wewe. Kwa hiyo na mimi nisingeweza kunani. Kwa sababu gani? Kwa sababu timing ya Feisal haikuwa nzuri. Kwa sababu tunaanza kwamba kipengele alichokitumia mimi nisinge, hata kama tungekuwa nisingemshauri kwamba atumie hicho kipengele, ningemshauri atumie kipengele tuseme husika.
Okay.
Kama hicho kipengele husika, manake kusinge kuwepo sasa na haya malumbano, kwa sababu cha buy out clause.
Kipengele husika ambacho kingekuwa kipi sasa hivi?
Sawa? Cha buy out clause, na kama labda mazungumzo yasingeenda sawa sawa kwamba Yanga wangeweka ngumu. Kwa hiyo mimi ningemshauri kama mteja wangu
Amalizie mkataba.
aendelee kucheza, kwa sababu kwa sasa hivi kwa timing na Yanga ilipofika, Feisal kama angekuwepo na kile kiwango chake, uwezekano wa Feisal kubaki Yanga ulikuwa ni mdogo sana, kwa sababu angepata exposure kubwa na timu nyingi zingefanya nini, zingeonyesha interest. Sasa ingekuwepo ni moja ya pushing factor ya kutaka mteja wangu aachiwe aende kutafuta maisha kwingine. Sasa hiki kilichofanyika hiki, moja, sasa hivi hana exposure yoyote, lakini pia kiwango chake kinakuwa kimeshuka. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo siku zote unapofanya maamuzi lazima uassess advantages and disadvantages za maamuzi yako, uangalie faida na hasara.
Na disadvantage.
Kwa hiyo tangu mwanzo mimi niliona kwamba hicho alichokifanya ilikuwa ni of course kama kutaka kuwin maslahi yake aliyawin pale ambapo Yanga walimuita mezani wazungumze. Pale angekuwa mjanja pale, ndio ilikuwa ni mwisho wa siku tunahitaji kufanikiwa kupata kile ambacho tunakihitaji. Kama Yanga walikuwa wako willing, manake tayari alikuwa ameshaweza kutikisa na alikuwa kwenye right track. Yanga walimuita pale wamboreshee, hiyo ndio ilikuwa ni wakati wake sasa wa kwenda kunufaika. Sasa pale ndipo alipo mess up. Huku kote huku anakokwenda hapo, kwa maoni yangu hapo ilikuwa manake yani anazidi kupotea, kwa sababu mcheza mpira ni umri ni muda mfupi, na inategemeana kwamba unapokuwa kwenye kiwango ndio wakati unakuwa ni wakati wa kuvuna.
muda mchache.
Kwa hiyo yeye angeweza kutoa proposal zake kwamba bana, mimi nahitaji hiki na hiki na hiki, na kuona kama Yanga wanaweza kwa maana hata hiyo milioni 16 ambayo ilikuwa inasemekana Yanga walikuwa wako tayari kumpa, ameikosa.
Na ule ubora wake sasa hivi haupo tena. Sasa utaona pale ni nani mwenye hasara, kwa sababu mwisho wa siku taasisi yani haiwezi kutetereka kwa namna yoyote isipokuwa mtu mmoja.
Nabi ndo kwanza anapanga kikosi chake
Tuchukulie hapo umesema ungemshauri aendelee kubaki katika klabu ya Young Africans. Tuchukulie sasa hivi Feisal, shauri imeamuliwa kwamba arejee katika klabu ya Young Africans. Amerejea klabu ya yani hii ambayo wamesema haijajulikana majibu yake yatatoka lini ya kuvunja mkataba.
ambalo tayari lilishaamuliwa. Hii ya kuvunja mkataba.
Tuchukulie ametoka na wameambiwa kwamba arejee katika klabu yake, amekataliwa maombi yake, amerudi katika klabu yake, achezi. Na kwenye ukiangalia hizo RSTP kifungu cha 15 kama sitakuwa sijakosea kinasema kama mchezaji hatocheza walau 10% ya michezo ya klabu ambayo anaitumikia, kwa sababu ukiangalia pale Yanga kusema Feisal aende akapop out akacheza sasa hivi ni ngumu, kwanza mind state, lakini pia kila kitu. Kuna sheria tena ambayo kama asipocheza asilimia mechi 10 anaweza akavunja mkataba na klabu,
Yani kweli kuhusiana na swala la kutokucheza au kucheza, hayo inabakia ni maamuzi ya kocha, na mimi ninavyoamini hakuna mwalimu ambaye hapendi kumpanga mchezaji wake mzuri ambaye anaweza kumpatia matokeo.
lakini kifungu kipo.
Nitafika huko kwa sababu najibu hoja ya kwamba akirudi anakuwa hachezi au yani hachezi. Kwa kabla hatujafika kwenye kifungu najibu hoja yako kwamba Feisal ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri ambaye hata kwa mara kadhaa kocha wake alinukuliwa akisema kwamba with respect to all younger players, ninammiss Feisal.
Ndio.
Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani hata mwalimu wake
Natambua ubora wake.
anatambua umuhimu wake na amekuwa akitamani kufanya kazi na kijana wake, na alishawahi kusema kwamba yeye kama mzazi anaumia kumwona kijana yuko nje. Kwa hiyo na wote ni mashahidi, kocha wa Yanga amekuwa ni muumini wa vijana. Kwa hiyo anaporudi mwisho wa siku sidhani kama anaweza kupata, yani akaamua kutokumpanga kwa makusudi au kwa kumpunish, isipokuwa labda kama ni inabakia upande wake labda saikolojia na nini, lakini hilo silioni likitokea, na hata likitokea bado sheria ziko wazi, anaweza akatumia hicho kifungu kulingana na mazingira yatakavyokuwa na maisha yakaendelea.
Okay.
Okay.
Kwa maana hiyo still bado.
Ngoma nzito. Ngoma bado nzito.
Yani kama tukisema ngoma.
Lakini kwangu mimi kama wamekuwa wakiomba walipe fidia na nini, mimi nadhani na Yanga wamekuwa wakiwakaribisha, nadhani kwamba ingekuwa ni busara watumie busara, waende tu wakae mezani na Yanga, waone namna gani wanaweza waka negotiate kwa ajili ya kuterminate mkataba au kwa ajili ya kununua mkataba ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu tunapo sasa hivi tunaelekea ukingoni mwa msimu. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri wakamalizana mapema ili kijana aweze kwenda kutafuta maisha msimu ujao.
Hiyo sasa hiyo ni kibinadamu sasa.
Hivi inawezekana kwamba
Sio kibinadamu, kwa sababu maana yake hapa kama wako tayari, maana yake wana fedha za kuweza kununua mkataba. Kwa kigingi pekee ni kuenda kwa third party, kupitia kwa TFF. Kwa wao ilikuwa ni rahisi sana kwenda kuwafesi Yanga. Na kama Yanga wangeweka ugumu kwa wangekuwa na sababu za msingi za kwenda TFF, kwa sababu mtu akiwauliza sasa hivi kwa nini mmekwenda TFF na mmewaruka wahusika, wanaweza wasiwe na majibu mazuri sana.
Okay. Okay.
shida ni wao kukutana wao kwa wao. Kwa mimi nilivyomsikiliza
Shida ni wako
Sasa sio shida kwa sababu yule ana wanasheria, kwa hiyo yeye anaweza asiwepo kabisa.
Kasim. Ndio. Yaani shida ni wanasheria wa Feisal kukutana na wanasheria wa klabu ya Young Africans.
Yes, wepo wakakutana.
Hakuna shida yote kwa sababu
Ndio hawajakutana.
kwenye sheria mwanasheria kesi hata kama yani habebi kesi ya mteja, yeye ni mwakilishi tu.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna ule yani wewe unapoizungumzia like kwamba
Yaani kwamba wao ndo hawajakutana, sio kwamba kuna tatizo, ila wao ndo hawajakutana.
yes, Kwa hiyo sasa kama mimi ningekuwa labda ninatoa ushauri ni kwamba ni wakati mwafaka wa wanasheria wa Feisal kukutana
Mwanasheria wa Yanga.
na Tuseme na uongozi wa Yanga, sio wanasheria wa Yanga. Kwa hiyo mle mle ndo utakutana na kwa kukutana na uongozi wa Yanga kupeleka proposal yao au maombi yao kama ni kutaka kuvunja, kwa hiyo wakae mezani wazungumze ili kila mmoja atoe mahitaji yake, kwa sababu mwisho wa siku wale wataleta mahitaji yao na wao watasema kwamba mkiyatimiza haya tunaachana.
Okay. Watakutana na wanasheria. Haya, mimi nadhani mwanasheria kwa kile ambacho amekizungumza leo hatuna tena la ziada. Mwanasheria amezungumza vizuri sana. Ulisema unauelewa na sheria.
Leo nimezama tena kwenye sheria na nimegundua kwamba hili jambo linawezekana likaisha.
Leo umezama likaisha, eh?
Kuna pride tu katikati hapa imekuwa ikitawala.
Kuna ego fulani hivi zimesimama simama.
Kuna ego na pride zimetawala, ila hili jambo kama sheria zilivyozungumzwa hapa, nafikiri meza iko wazi.
Kila kitu kipo wazi, kinajulikana nini kifanyike.
Kipo wazi. Kipo wazi.
Wakwenda kasi waende kasi.
Kwa kama wataamua kwenda kasi waende kasi, kama wataamua kufuata uongozi wa Young Africans wafuate, lakini hili swala liishe.
Mwisho wa siku Yanga iko nusu fainali, alafu Feisal ipo Zanzibar.
Anayeumia ni Feisal.
Hicho ndio kitu ambacho kinaumiza zaidi. Mimi ni Justa Julius, nifuate Instagram kiandika I am Justa Julius Advocate. Tunakupata kwa mitandao ya kijamii?
Mimi ninapatikana Twitter tu peke yake, Kasim Ititi.
Kasim Ititi in Twitter.
Unanipata. Yes.
Raymond
Mi Instagram, Twitter, TikTok, ASAP_Raymond.
and ASAP underscore Raymond.
Raymond ama Marafyale.
Malafiale. Basi, lakini pia tunapatikana Instagram, TikTok pamoja na Twitter ukiandika PMTVTZ. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, alafu sisi tutakutana tena Jumatatu. Ciao.